Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Niwalike tusimame na wimbo nambari 12. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Tunalisifu jina lako Mungu wetu kwa mambo makuu unayotutendea, na hasa katika kambi la mwaka huu la hapa Kitungwa. Kuwa pamoja nasi kuanzia vipindi vya asubuhi ya leo, na sasa tunaelekea katika kutamatisha vipindi vya mchana huu. Tunaomba ukaongee nasi kupitia somo lililo mbele yetu, ukituonya, ukituelekeza na hatimaye ukitusaidia kuyafanyia kazi yale tutakayojifunza. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina.
The Lord is good
Bwana ni mwema
and all the time.
na wakati wote.
The key text of today comes from the book of Exodus chapter 10 verse 9, and it says, And Moses said, We will go with our young and our old, we will go with our sons and daughters, and with our flock and the herds, and we must hold a feast for the Lord.
Fungu la leo linatoka katika Kutoka 10 mstari wa 9, nalo nasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
May the Lord bless his words. Amen.
Niwalike tena masaa haya tushiriki pamoja kama kanisa kuimba nyimbo zetu mbili kwa ajili ya mkutano wetu. Leo tutaanza na wimbo wa 196 tukiwa tumesimama tutaimba, lakini wimbo wa pili watakuja Spiritual Lighters pamoja na Royal Brothers wataimba wimbo wa pili tukiwa tumeketi. Niwalike sote tusimame, niombe maiki za wireless ziwafikie wanakwaya pale. Niombe wireless mic ziende kwa wanakwaya. Kwaya mtatuongoza beti la pili. Naomba wireless mic ziende kwa wanakwaya. Tuimbe. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, Tutaketi, tutaongoza wimbo wa pili. Baada ya hapo tutakuja mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi.
Mungu aita familia kuacha ya dunia, mitindo ya anasa, sababu muda umeisha. Baba mama waitwa, watoto na kanisa, kuwa mfano bora, watu wamuone Mwokozi. Nitakwenda na familia yangu kwa mvuto na mwenendo, kutangaza Injili, kudumisha umoja na upendo wake, ili mwisho watu wote waurithi ufalme. Nitakwenda na familia yangu kwa mvuto na mwenendo, kutangaza Injili, kudumisha umoja na upendo wake, ili mwisho watu wote waurithi ufalme. Wengi tunapousikia wito wa Bwana kwetu, twasita na kukata, twazidi kugeuka nyuma. Tumpe mioyo yetu atawale maisha, twende
Tuombe. Asante Mungu kwa upendo wako na fadhili zako mpaka masaa. Asante kwa kuwa umetulinda, tumefika mpaka muda huu. Sasa tunapoelekea katika vipindi vingine, naomba ukae pamoja nasi, ukatulinde. Naomba kwa upendo wa mwanao Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakualika katika kipindi cha maombi, tunakualika katika ibada yetu. Njoo ukae nasi, njoo upokee ibada yetu leo, ikawa yenye manufaa kwa ajili ya maisha yetu katika Kristo Yesu, amen. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 8 na aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote, wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe wakomeshe adui na mjilipizie kisasi. Neno la Mungu katika mtunzi huyu anasema, Bwana wetu Mungu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote, wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Na hivyo tukijua ukuu na utukufu wa Mungu, kwa jinsi ambavyo Mungu ametamalaki dunia na ulimwengu wetu, naam, tunayo haja ya kufahamu Bwana anatamani tufanye nini. Katika Mambo ya Nyakati sura ya 7 na aya ya 14, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nilipokuwa nikitafakari katika ukuu wa Mungu na katika ukuu ambao Mungu anatuonyesha, na hivyo anatukumbusha tukitafakari katika ukuu wake, ya kwamba kumbe tuna wajibu wa kuja mbele zake kwa namna gani. Na Mungu anatusii akitamani ya kwamba, anasema ikiwa watu wake ambao Tunaitwa kwa jina lake, naam, tunalo tumaini, tunajua ya kwamba sisi tunaitwa kwa jina lake, maana tu wana wa Mungu. Anasema ya kwamba ikiwa watajinyenyekesha. Kumbe tunapaswa kumwendea Mungu kwa unyenyekevu. Tunapaswa kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu. Mungu anatuambia tunyenyekeeje? Pokuwa nikiangalia katika fasili mbalimbali, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha na kuwa tayari kutumika kwa utumishi ule usiostahili kutumika, bila kiburi wala majivuno. Wakati mwingine Mungu anatuita kujinyenyekeza mbele zake. Neno lake linapofundishwa, neno lake linapohubiriwa, yumkini ni wito ambao hatuutamani, ni wito ambao hatutaki kuusikia, ni wito ambao ni mgumu katika mazoea na tamaduni zetu. Lakini Mungu anasema ikiwa tutajinyenyekesha, ikiwa tutanyenyekea mbele zake, ikiwa hatuwezi, yeye Mungu anaahidi kutupatia nguvu za kuweza na kushinda ikiwa tutanyenyekea. Kutumika katika utumishi ambao hatustahili kutumika, ambao hatustahili, hatutamani kuuendea. Lakini Mungu anasema kama tutashuka bila kiburi wala majivuno. Ndugu zangu, kila neno la Mungu linalozungumzwa katikati yetu ni fursa ya Roho wa Mungu anabisha hodi katika mlango wa maisha yako. Yumkini ni uzoefu ambao hutamani, hukuwahi kuwa nao hapo kabla, lakini Mungu anabisha hodi, na anabisha kwa kutumia neno lake takatifu. Anapokusihi kwa ajili ya jambo fulani, anatamani ugeuke. Anajua huna uwezo, lakini Mungu anasema ikiwa tutajaribu kujinyenyekesha. Naam, ni vigumu sisi wenyewe kunyenyekea, maana hatuna unyenyekevu mbele za Mungu. Lakini Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, maana yake ni kwamba watajaribu kuonyesha kushusha kiburi, kiburi cha vile walivyo, vile wanavyoamini, vile ambavyo wamekuwa na mazoea ya kufanya. Mungu anasema ikiwa watajaribu kuondoa kiburi cha mauelewa waliokuwa nao. Niliwahi kuangalia movie moja ya pekee na mimi ilinifurahisha na kunivutia. Inaitwa Karate Kid. Na katika movie hii Sterling wa kwangu sio kijana mdogo, lakini aliyenivutia ni mwalimu Mr. Miyagi. Maelezo yake ni ya pekee, mafundisho yake yalikuwa ni bora, taratibu anazozitumia katika kufundisha zilinivutia na kujifunza vitu kupitia mwalimu huyu Mr. Miyagi. Kama anamweleza mwanafunzi wake, ni kweli unajua vingi, uliwahi kumwona Bruce Lee na wengine wakifanya, lakini mimi natamani nikufundishe namna bora ya upambanaji. Na mwalimu anamwelekeza akimsaidia na kumkumbusha ya kwamba empty your cup, mwaga maji katika kikombe chako ili uwe tayari kupokea maji mapya. Yumkini kuna vitu vingi ambavyo tumezoea katika kanisa, tumekuwa tukijifunza na tumevitumia katika idara, tumevitumia katika mahubiri, tumevitumia katika uimbaji na nyimbo katika ibada za kanisa. Lakini Mungu anapokuja kwa unyenyekevu akitusii, anasema ikiwa watu wangu Hata kama walikuwa wakitenda dhambi hapo kabla, lakini kama watajaribu kunyenyekea, anasema mimi Mungu nitasamehe dhambi zao. Unyenyekevu. Kamusi inayofafanua unyenyekevu kuwa unyenyekevu ni kukosa kujifanya, kutojiamini, kuwa wewe ni bora kuliko wengine. Ni kweli yumkini kuna vitu ambavyo tumejua na tangu kuzaliwa kwetu tumekuwa tukivifanya kwa utaratibu huo, lakini Mungu anapotuelekeza katika njia sahihi, tunao wajibu wa kuitika na kunyenyekea mbele zake. Tusitamani kujionyesha ya kwamba sisi bora kuliko wengine. Unyenyekevu ni afadhali, anasema kuto kujiamini mbele za Mungu, kutokuwa usijifanye kuwa huna kosa mbele za Mungu. Na shuka, punguza kiburi na mpatie nafasi Mungu ajaribu kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Unyenyekevu unamaanisha hali ya kuwa mnyenyekevu. Wote wawili wananyenyekea, wana asili yao. Kwa kawaida wote wana asili. Mimi ninayo asili ya kiburi kama mwanadamu, lakini yuko Mungu ambaye ana asili ya kupokea heshima, na hivyo ninapaswa kunyenyekea mbele zake, ninapaswa kusikia na kujifunza katika yeye. Anasema unyenyekevu, kupunguza kiburi, haswa kwa kustaajabishwa au kustaajabisha au kwa shukrani, kwa msaada uliopokelewa, faida au heshima isiyostahiliwa. Hatustahili heshima, anayestahili ni Mungu. Hatustahili, lakini Mungu anapotupatia fursa ya kujifunza, tunapokuja mbele zake, Mungu anatamani kushusha viburi, kushusha hisia zetu, tusiendeshwe na mihemko na uelewa. Kristo anatamani kushusha viburi vyetu ili Bwana azungumze na kukaa nasi, ili Bwana atufundishe namna bora ya maisha, atufundishe namna bora ya kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana atusaidie. Ametoa ahadi katika fungu hili ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutanyenyekea, Bwana atasamehe dhambi hata tulizozifanya hapo kabla, kaida tulizokuwa nazo, Mungu atasamehe. Na hivyo anasema atatuponya nchi yetu. Yumkini unaweza useme ya kwamba mbona hata hivyo mimi bado naendelea vizuri, sijaona kama kuna shida yoyote, bado maisha yako salama, mbona sina mahitaji yoyote, chakula ninacho, yumkini gari ninalo, mavazi ninayo, sijapungukiwa. Anataka kuiponya nchi yangu ipi? Iko mahali ambapo Mungu anatamani kuponya. Mjaribu uone. Shetani wakati mwingine anatufumba macho tusione uhitaji, lakini Kristo anatusihi tutakaposhusha viburi vyetu na kunyenyekea, hata kwa kujaribu, yeye atakuja na kutubariki. Bwana atusaidie katika Kristo Yesu. Amen. Yesu kwa imani na kutumaini. Tusimame. Peke yako ni Basi tupate muda kidogo, kila mmoja aliposimama azungumze na Bwana kwa muda wa dakika moja, kisha tutafunga kwa ombi la pamoja. E Mungu, uturehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu. Utuoshe kabisa na uovu wetu, utakase dhambi zetu. E Mungu, utuumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yetu. Usitutenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usituondolee. Bariki ibada yetu leo, sikia haja za mioyo yetu. Bwana, wakati mwingine hatuwezi hata kunyenyekea mbele zako. Tupatie nguvu ya Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kunyenyekea mbele zako, akatuwezeshe kuomba vyema na bora mbele zako. Wakati mwingine tumeomba hatupati, kwa kuwa tumeomba vibaya. Baba wa mbinguni, tusaidie kupitia nguvu ya Roho wako Mtakatifu, akatufundishe kuomba vyema na akatuombee sawa sawa na mapenzi yako mbele za Baba. Rehema zako zikawe pamoja nasi. Endelea kututunza, endelea kutufundisha, endelea kukaa pamoja nasi. Pokea ibada yetu leo ikawe yenye manufaa kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya umilele, katika Kristo Yesu. Amen. Amen.
Nitakwenda na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu. Makambi Kitungwa 2024. Basi katika muda huu nawakaribisha wote kwa ajili ya somo la sadaka, na tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Malaki 3 fungu la 8 mpaka la 10. Niwaalike kila mmoja aweze kufungua maandiko matakatifu ili tuweze kusoma pamoja. Kama umefika sema amina. Basi nitaanza kusoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema kuanzia lile fungu la 8 mpaka la 10 nitasoma. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana abariki neno lake. Amina. Niwaalike wote tuweze kufumba macho kwa ajili ya kuombea Sadaka zetu kwa siku ya leo. Tuombe. Baba yetu mwema uishie mahala pa juu mbinguni, ni wakati mwingine tena wana wako tunakuja miguuni pako tukisema asante kwa zawadi ya uhai ambayo imetupatia kuwepo hapa katika kambi hili. Mungu, ni kwa namna pekee sana endapo mimi na rafiki yangu yule tukifikiri ni kwa namna gani ambavyo Mungu ametulinda kuanzia kambi iliyopita mpaka kambi hili, ni kwa upendeleo tu na si kwamba tumekuwa wema kuzidi ambao wamepoteza maisha yao. Kwa namna hiyo, kila mmoja wetu tunapoenda kukutolea sadaka zetu kwa ibada ya leo, utupatie tafakari tuweze kutoa kama kila mmoja alivyobarikiwa. Asante kwa sababu huduma hii unaenda kuitangulia wewe. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina.
Tuko kwenye vita kuu ya haki na ukweli, mapambano ni makali na mapepo ya giza, jeshi la ujasiri Bwana akuhitaji. Bwana anakuhitaji, yeye ni kiongozi, sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji. Bwana anakuhitaji, yeye ni kiongozi, sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji.
Shetani ananitisha, Mwokozi yuko mbele, hata akinizingira, ameshindwa kabisa. Bwana pendi waoga, Yesu akuhitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazidi kubarikiwa na makambi yetu. Basi uongozi wa shule ya sekondari Kitungwa Adventisti iliyopo Morogoro mjini unapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule inawalea watoto kiroho na kimwili kwa kuzingatia misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na shule inapokea watoto wa dini zote. Shule inafanya vizuri katika mitihani mbalimbali kiwilaya, kimkoa, kanda na mitihani ya taifa. Shule ina walimu bora wenye uwezo, ujuzi na waliobobea katika ufundishaji wa masomo ya sanaa, sayansi na biashara. Shule ina mazingira mazuri yanayomwezesha wanafunzi kujifunza na kufundishwa kwa utulivu, kwani ina madarasa ya kutosha, maabara za kisasa kwa masomo ya sayansi, vitabu vya kutosha na vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia. Fomu za kujiunga zinapatikana katika vituo vifuatavyo: Morogoro, shule ya sekondari Kitungwa Adventisti; Dodoma, Dodoma Central SDA Church; Dar es Salaam, Magomeni SDA Church; Arusha, Arusha Central SDA Church. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0682662122 au 0752696548 au 0755 29 68 48. Kitungwa Adventist Secondary School, ever to be the best. Nyote mnakaribishwa.
Ni kijana mmoja ambaye alikuwa mdogo sana. Kijana huyu alikuwa akisoma primary, na katika nchi hiyo kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi. Na katika darasa hilo alilokuwa anasoma alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mweusi na wengine wote walikuwa ni weupe. Kijana huyu kiukweli alikuwa anakuwa wa mwisho darasani, alikuwa hafaulu, ila siku moja aliporudi nyumbani alimuuliza mama yake, kwa nini haya yote yananitokea? Ila mama yake akusita, hakukata tamaa, alimtia kijana wake moyo. Kijana akaendelea hivyo hivyo na yeye kujitia moyo kwamba ipo siku moja itawezekana. Basi siku moja kwa ajili ya mama yake wakaomba asubuhi, na kijana huyu alikuwa ni Mwadventista Sabato. Aliomba asubuhi, na katika ombi lile akamwambia Mungu, sawa mimi ni wa chini, sawa mimi ninadharaulika, sawa watu hawanipi hadhi. Basi siku hii ya leo, basi hadhi yangu ikaongezeke mbele zako, watu nao wakapate kunifahamu. Na siku hiyo akarudi shule, na alipoelekea shule ndipo mwalimu alipouliza swali. Na hilo swali, katika bidii za mama yake katika kwenda library na kumkataza kuangalia mambo ambayo yatampotezea muda, aliweza kujibu lile swali. Na kuanzia siku hiyo heshima yake iliongezeka. Na huyo si mwingine bali ni Dr. Ben Carson, ambaye kutoka kukata tamaa baada ya Yesu kumuimarisha alipata nguvu, na sasa ni dokta mkubwa sana ambaye anaongelewa nchini. Na somo la leo linasema usikate tamaa, Yesu atakuimarisha. Kaa tayari usikilize. Basi wakati huo kwaya ya Maporomoko watakuwa wakijongea kuja hapa kutupa wimbo. Wakati huo ningependa kuwaambia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kuna muda utatokea matokeo yatakuwa mabaya. Kuna muda wazazi watakuwa hawana afya nzuri. Kuna muda pia mwenyewe utakosa, yawezekana tumaini. Kuna madarasa ya mtihani. Yawezekana kuna muda mtapitia mambo mengi, challenges na vitu vinginevyo. Form 2 vile vile, ambao kuna muda nidhamu inakuwa mbovu sometimes. Kuna muda pia mnakosana na walimu. Mengi yanatokea, usiwahi kukata tamaa. Kwa sababu kama Dr. Ben Carson angekata tamaa, asingefika hapa alipo leo. Basi kokote kule mlipo, Watazamaji, wasikilizaji, mapasta waliopo, wanakwaya, kila mtu anayesikiliza siku ya leo, jifunze kuto kukata tamaa. Na somo linasema usikate tamaa, Yesu atakuimarisha. Barikiwa.
Zama zile za Nuhu, dunia ilifurika maovu, na Mungu akaghadhabika tena sana, na akanena na mtumishi mwaminifu akisema, Nuhu, jenga safina, tazama nitaileta gharika. Katangazie watu wote waingie safinani, wasije wakasema habari hizi hatujasikia. Katangazie watu wote waingie safinani, wasije wakasema habari hizi hatujasikia. Na Nuhu akahubiri, na watu walimcheka. Umechanganyikiwa Nuhu, umechanganyikiwa Nuhu, umechanganyikiwa.
Matokeo yake wakapona wanane tu.
Matokeo yake wakapona wanane, na matokeo yake tutembee na Bwana. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho, ndiye mwanzo na tena mwisho, hakuna mwingine. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho, ndiye mwanzo na tena mwisho, hakuna mwingine. Walikataa kusikia kauli ya Nuhu aliyopewa, wakaangamia wote, kasoro wanane, kwa sababu ya kiburi
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kubarikiwa katika makambi ya hapa Kitungwa, na niwashukuru waimbaji wa kwaya zote kwa huduma nzuri mnaendelea kuifanya hapa. Niwashukuru grupu la wanahabari, wana mitambo pia kwa kazi yenu nzuri. Leo nalo somo ambalo kama mtangulizi wangu alivyodokeza linasema usikate tamaa, Yesu atakuimarisha. Haleluya. Katika safari ya maisha kuna vipindi vya kukata tamaa, na kukata tamaa kunakuja unapokabiliwa na changamoto inayozidi uwezo wako wa kustahimili. Binadamu ana ukomo wa kustahimili katika mambo magumu anayoyapitia, lakini habari njema ni kwamba Mungu ametutengenezea watu wa karibu wanaoweza kutusapoti katika nyakati kama hizo. Wako marafiki, wako wazazi, wamekuwa msaada mkubwa sana katika nyakati za kupitia changamoto. Na kwa hiyo ni vizuri kujitengenezea watu wa namna hiyo unaoweza kuwaeleza changamoto zako, unaweza kuwaomba wakusaidie kukuombea, na mara nyingi ukifanya hivyo changamoto zile zinaisha na hatimaye unaendelea na safari. Haleluya. Waswahili walisema kuteleza sio nini? Sio kuanguka. Na hiyo tumeshuhudia kwa Ben Carson ambaye wengi wenu mnajua historia yake. Alikuwa si mzuri sana kwenye masomo, lakini mama yake alimtia moyo, akamtia nguvu, akaongezeka katika ufanisi wa masomo na hatimaye akafanya vizuri sana, na leo ni daktari bingwa wa upasuaji wa vichwa katika nchi ya Marekani. Ni mmoja wa watu wanaoheshimika sana, na hata wakati fulani aliwahi kuchukua fomu ya kugombea kuwa rais wa nchi ya Marekani. Hiyo ikutie moyo wewe ambaye kutokana na changamoto mbalimbali umejihisi kwamba huwezi kufanya lolote katika maisha na umekata tamaa ya kufikia mafanikio. Tumejifunza juu ya wokovu na tukagundua kwamba wokovu una hatua tatu. Kuna ule wokovu uliopita ambao Yesu alikamilisha pale msalabani, lakini kuna wokovu unaoendelea sasa na ambao utakamilika wakati Yesu atakapokuja, na kuna ule wokovu utakaofunuliwa na kuanza kutumika siku ile Yesu atakapokuja. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili fungu la kwanza, sura ya kwanza fungu la 9 hadi la 10 inasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu wenyewe. Tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu ili tusitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Unaziona hizo kuokoa ziko tatu hapo na zipo katika tenses mbalimbali. Kuna ile alishatuokoa, atazidi kutuokoa na atatuokoa. Kwa hiyo vizuri sana mtu akikuuliza swali, vipi umeokoka? Njia rahisi ya kujibu swali hilo ni kwa wewe kumuuliza unazungumzia wokovu upi, kwa sababu wokovu una hatua tatu. Kama unazungumzia ule wokovu uliopita, wewe umeokoka. Haleluya. Na tunajuaje hivyo? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:14, Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Na Isaya 53 fungu la 3 hadi la 5 nasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Kwa hiyo tumepona. Unajua hata katika mitihani kuna baadhi ya mitihani huwa inakuwa na paper 1, paper 2 hadi paper 3, si ndio? Zipo mitihani kama hiyo eh? Kwa mfano mtihani gani? Mtihani gani? Haya, ina paper 1, paper 2 na paper 3. Eh? Iko mbili tu. Sasa wokovu una pepa tatu. Pepa ya kwanza tulishafanyiwa pale msalabani, haleluya, na max zimeshaingizwa. Tunapambania hizi mbili, hii ya sasa inayoendelea na ile nyingine itakayokuja. Leo ninaizungumzia hii inayoendelea. Haleluya. Hatua ya pili ya wokovu ni hatua ya utakaso na utii, ambayo kimsingi inaimarisha urafiki wetu na Yesu Kristo. Hii inaandamana na utii kwa sheria zake inayotulinda tusirejee kwenye maisha ya dhambi ya zamani. Kuna mtu mmoja alikuwa anafuga paka. Anampenda sana paka wake. Siku moja huyo paka akaenda nyumba ya jirani. Nyumba ya jirani walikuwa wamepika samaki. Na akafanya alivyoweza huyo paka akatoa ule ufuniko wa chungu na akala samaki wote. Kabla hajamaliza hiyo karamu yake, wenye nyumba wakaja, wakakamata, wakamfunga shingoni, wakamtandika vizuri sana. Lakini mwisho wakampeleka kwa bosi wake kwamba huyu paka wako katuharibia kitoweo na sisi hatujui tutakula nini. Kwa hiyo kuna mambo mawili, ama tunamuua au tupatie hela ya kwenda kununua kitoweo kingine. Ikabidi aingie ndani akachukua hiyo hela akawalipa, alafu akabaki na paka wake. Akawa anamwambia, wewe paka wewe, leo umeponea padogo, ungekufa wewe. Usio unakula samaki za watu. Umenisikia? Hivi paka alikuwa anasikia kweli? Lakini ilikuwa ni muhimu kumuonya, sio? Kwa sababu akirudia tena safari huenda wasihitaji hela, wakamfyeka. Ni sawa sawa na sisi tuliookolewa. Tumeokolewa bure, lakini tusirudie kula samaki za watu. Haleluya. Sasa kuna wengine wanadhana potofu sana kwamba ukishaokolewa basi imetoka hiyo. Hapana. Mungu anajua ya kwamba tulikokuwa tulipinda sana tabia zetu, na hizi tabia hazitaweza kufaa kuingia nazo mbinguni. Inabidi tuziache. Lakini tunaziachaje? Basi Mungu ameanzisha mchakato wa mabadiliko ya tabia. Na katika mchakato huo Roho Mtakatifu ndipo anapoingia na kuchukua nafasi yake. Angalia jinsi nafsi tatu za uungu zinavyopeana nafasi katika kukamilisha wokovu wa mwanadamu. Yesu amelipa adhabu na amekamilisha aliposema imekwisha, na kwa kupigwa kwake tukawa tumepona, kwa maana ya kwamba pepawani tumeshafanya, tumefanyiwa, lakini max zimeingizwa kwetu. Sasa tunaingia kwenye pepa 2 ambayo sasa hii tunasimamiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika kitabu cha Warumi 6 fungu la kwanza hadi la pili, Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tuliyefia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ni hakika kabisa ya kwamba unapokuwa umempokea Kristo, unakuwa bado uko kule duniani. Mawazo yako yako kule, mazoea uliyoyafahamu ni yako kule, hata na marafiki zako wengi ni wa kule. Lakini kwa sababu umeanza upya, safari mpya, unatakiwa ubadilishe marafiki, ubadilishe mitazamo, ubadilishe na mazoea. Yaani ukome katika maisha ya dhambi. Lakini maisha ya dhambi hayaishi kwa siku moja, kwa sababu maisha ya dhambi yanahitaji ushirikiano wa mwenye dhambi na Roho Mtakatifu. Na unapokoma kutoa ushirikiano, hilo zoezi la kubadilisha tabia linasimama. Na kwa hiyo ni mchakato wa maisha yote tangu ulipompokea Kristo. Lakini katika kipindi hicho cha mabadiliko ya tabia lazima kuwepo na ukuaji, kuwepo na hali fulani unaweza kuipima kwamba hali yangu ya sasa ni bora kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Kama unapojipima huoni chochote kilichobadilika, basi ujue kuna mahali fulani umekwamisha mchakato wa ukuaji wa tabia. Na hapo lawama zinakuendea kwako wewe mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hahusiki katika kukwamisha mchakato wa tabia. Katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 14, Yesu anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Yaani Yesu anakupenda, amekulipia adhabu ya kifo, lakini anasema kwamba rafiki yangu, kama urafiki wako unataka udumu, yaani wewe nikikwambia kitu cha kufanya unafanya. Na jambo hilo wala halina ubaya wowote. Ukienda kwa rafiki yako mnayependana sana, hata kama unapenda kuvuta sigara na yeye ana kikohozi au anapumu, akakwambia rafiki yangu, hiyo sigara naomba uizime kwa sababu huo moshi mimi unaniharibu, utaona vigumu kuzima. Ili kusudi rafiki yako afurahie kuwepo kwako. Hivyo ndivyo urafiki unavyokuwa. Marafiki huwa wanakubaliana namna ya kuishi. Na sasa kwa sababu umekubali Yesu awe rafiki yako, ana tabia fulani fulani ambazo ziko kwake ambazo zimepishana na za kwako, lakini yuko tayari kukuvumilia hata kwa mwaka mmoja, hata kwa miaka 5, hata kwa miaka 60, ili ubadilike. Chukua jinsi alivyomchukua Ibrahimu. Ibrahimu mwanzoni aliposubiria mtoto akaona mtoto anachelewa, akachukua binti wake wa kazi akazaa naye. Baadaye Mungu anamvumilia tu, akamwambia Ibrahimu, nini umefanya tena hiyo? Mfukuze huyo mtoto. Akamfukuza. Baadaye akaenda mahali, Ibrahimu anaulizwa kwamba huyu ni mke wako, ni dada yako? Anasema huyu ni dada yangu, wakati ni mke wake. Yesu anamzumu tu, anasema wewe rafiki yangu, vipi tena mambo ya uongo? Baadaye akampa mtihani sana, akupa mtihani wa mwisho, huyu mtoto ukamchinje kule mlimani Moria. Na this time Ibrahimu sasa akawa ameimprove, akakubali kumchinja mwanae. Lakini kabla tendo halijafanyika, Yesu akasema nilikuwa nakupima, kumbe rafiki yangu wewe tunaenda vizuri. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatamani akubadilishe tabia. Lakini sasa kitu kimoja kinachojitokeza baada ya mtu kumpokea Yesu na kujaribu kuanza maisha hayo ambayo Yesu anayafurahia ya utii, kuna kitu kinachojitokeza ambacho kinamletea changamoto sana mwanadamu yote wa kawaida, ya kwamba unakuja kugundua ya kwamba mawazoea hayo ya kuishi maisha yasiyo na dhambi yanakuwa magumu sana, yanakuwa magumu sana. Wakati fulani unafanikiwa, wakati mwingine unashindwa. Kunakuwa na vita, kunakuwa na pambano, na unajiuliza kwamba hii safari nitaiweza kweli? Nitaiweza kweli hii safari? Mapambano hayo yanawapata watu wote wanaokulia wokovu. Nataka nikutie moyo, swala la wewe kufanikiwa katika hii safari ya kiroho sio la kwako. Kitabu cha Zaburi 37 fungu la 23 inasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Haleluya! Yaani kama ambavyo mtoto mdogo anayejifunza kutembea huwa anategemea wale wakubwa, unamshika mikono, unaenda naye, baadaye unamwachia, anatembea hatua ya kwanza, ya pili anadondoka chini pa, unakwenda tena unamuokota, unaanza. Mtoto mpaka aweze kutembea huwa ni msaada wa wale waliomtangulia. Kwa hiyo wale wanaoongoka kwa Kristo, Tegemeo lao kubwa ni kwa wale waliowakuta ambao wamekomaa kidogo kuliko wao, lakini tegemeo kubwa kuliko yote ni kumwangalia Yesu. Haleluya! Yeye ana uwezo wa kutulea, ana uwezo wa kutukuza na kutufikisha katika hatua nyingine. Mithali 16 fungu la 9 nasema, moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Mimi hilo linanipa faraja kubwa sana, na nikupe uzoefu fulani. Kama kuna jambo ambalo utakapolifanya litakuwa la faida kubwa, ni hili hapa. Asubuhi unapoamka, Mungu anakuwa ameshatengeneza mambo yako utakayoyafanya. Wapi utakwenda, wapi, nini utafanya na nini utasema. Lakini shetani naye anakuwa amepanga ya kwake kwa ajili yako. Wapi uende akutege unase, wapi uende akuumize na mambo kama hayo. Sasa unafanyaje asubuhi unapoamka? Ombi lako la kwanza liwe hili: Yesu, najitoa wakfu kwako, najisalimisha mawazo yangu, moyo wangu, fikra zangu, na nakuomba uwaongoze maisha yangu, unielekeze kule ambako umepanga niende, nielekeze kuongea kile ambacho umepanga niongee, nielekeze kukifanya kile ambacho umepanga nikifanye, na unisaidie kuisikia sauti yako unapoongea na mimi, na unisaidie kuitii hiyo sauti. Unajua, kwa sababu mara nyingi Mungu ameongea na sisi lakini hatusikii. Kuna wakati unasikia moyo wako mzito sana, unataka kusafiri uende Dar es Salaam, lakini mbona moyo wangu mzito sana leo? Kumbe kuna ajali fulani na kusubiri huko ambayo shetani ameipanga, na kwa sababu hujaweka nguvu sana kuomba, unashangaa ajali inatokea, unapata ulemavu au unapoteza maisha. Nilipata ajali siku moja ya kuangukiwa na mti wa mpapai ukavunja mkono wangu, na nilihangaika sana nao. Lakini hiyo siku kabla tukio halijatokea, usiku kama wa saa 9 hivi, niliota ndoto. Siziamini sana ndoto, lakini nadhani ile ilikuwa yana maana. Ninaona nasikia watu wanatoka, tumekaa kwenye jengo moja ambalo lina vyumba vingi. Sasa nasikia watu wanapiga hodi kila chumba. Wakipiga hodi wanasema yupo, hayupo, hapa hayupo, tuondoke hapa, hebu tuangalie chumba kinachofuata. Hivyo hivyo. Na hiyo sauti inazidi kuja mpaka hapo ilipofika. Ilipofika hapa kwangu, nikawa nasikiliza wataongea nini, kimya. Alafu ile ndoto ikakatika. Na sikupata usingizi tena mpaka asubuhi. Nikajiuliza, hawa watu walikuwa wanamtafuta nini? Walikuwa wanatafuta mimi nini? Mbona alipofika kwangu walinyamaza? Ndio baadaye nikaenda nje. Kulikuwa na mpapai pale ambao ulitakiwa ukatwe. Tukamwomba kijana mmoja aje aukate ule mpapai, lakini moyo wangu mzito sana. Nasema ngoja ni mwachie kijana akate niingie ndani. Lakini baadaye nikaambiwa kwamba kuna hii gari hapa, huu mti ukidondoka unaweza kudondokea kwenye gari. Itoe hii gari, nikaitoa nikapeleka nje. Sasa nikajihisi huyu kijana mwacha nakata hapa peke yake, ngoja nikae pale pembeni nifuatilie. Niliona kipande kikikatika, kikaja kikagonga hapo chini. Kilipogonga hapa chini, kipande cha kama robo tatu mita hivi, kikaruka juu. Na kiliporuka juu naona kiangalia kwamba kwa hali ya kawaida kikitoka hapo juu si kitadondokea hapo chini kilipotoka, lakini kikageuka hivi, kikawa kinani face kule niliko, kikaanza kuja kama kinapaa, kama kina mabawa. Sasa nikawa najiuliza, hivi ninaota au ni nini? Lakini akili fulani ikaniambia hicho kipande kimelenga kuja kukugonga kwenye utosi hapa, na kwa spidi inayokuja nacho sijui kama utapona. Kwa hiyo nifanyeje? Nikichuchumaa chini, maana nimeegemea kwenye ukuta hivi, kitagonga ukuta alafu kitashuka juu ya kichwa changu. Nifanyeje? Nikimbie? Nikikimbia pana kamlima fulani hivi kanakohitaji nipande, ninaona kabisa kwamba sitafanikiwa kufika kule. Akili kaniambia kinga hivi ili ukipanchi.
Bwana, hicho kipande kilikuwa kizito, kilikuja kikavunja kabisa mifupa, nikadondoka chini, nikasikia kama nazimia. Nikaomba, jamani, mnipepee kwa nguvu sana. Cheka tu, yakikukuta ndio utajua. Nisingepepewa ningezimia. Yaani nilikuwa naona kabisa ninakata moto. Baadaye nikapata nafuu, lakini mkono umevimba, maumivu ni makali. Nimekwenda hospitali moja kwa moja, nikakimbizwa theater masaa 3, wakaniambia mifupa imevunjika vibaya sana. Sasa kama ingegonga kwenye kichwa ilikuwa ni nini? Kifo. Lakini ni kama Mungu alinipa signal. Mara nyingi tunapewa signal. Unajua sauti ya Mungu ni ndogo. Sasa unapoomba mwambie Mungu unisaidie kuisikia sauti yako unapoongea na mimi. Haleluya. Baadhi yenu hapa kuna Mungu amewaongelesha hapa. Unaisikia sauti very clear na kuambia Bwana ubatizwe, binti ubatizwe. Sasa namna gani unaifanyia kazi hiyo sauti is upon you. Kwa kawaida ni kwamba usipoisikiliza Mungu huwa anakaa kimya, afu madhara yanakupata. Na kwa hiyo katika haya maisha yetu Mungu ndiye anaongoza hatua zetu. Yeremia 10:23 inasema, "E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu." Haleluya. Mungu hakuokoi tu akakuacha hapo utembee mwenyewe. Una uwezo huo wa kutembea mwenyewe. Mungu anakuokoa alafu anakushika mkono. Wakati mwingine kupitia kwa chaplain wako, wakati mwingine kupitia kwa kiongozi wako, wakati mwingine kupitia kwa mchungaji, wakati mwingine kupitia kwa huyo rafiki yako. Mungu ana maajenti wengi wanaokuzunguka kwa ajili ya kukusaidia tu kukushika mkono. Tumia hiyo fursa vizuri. Haleluya. Tumia fursa hiyo vizuri. Sasa mchakato huu uendelevu wa mabadiliko ya tabia kama nilivyosema unasimamiwa na Roho Mtakatifu, na wakati ule unapokuwa unaisikia hiyo sauti ndio wakati hasa mchakato unapoanza. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unayo nguvu. Mungu anaahidi kukupatia nguvu. Hata kama we ni dhaifu, utakuwa na nguvu, utakuwa na uwezo wa kujieleza. Ongea na mzazi wako kwa heshima kubwa, lakini ukitegemea nguvu ambayo Mungu anakupatia. Ule uwezo wa kushawishi huwa unatoka kwa Roho Mtakatifu, na huwa wanapewa watu wote ambao wamemkubali Yesu na wamekubali kutembea naye safari yote. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika hii safari, huwa hatujitegemei sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Sisi hatuna nguvu yoyote. Tito 3 fungu la 4 hadi la 7 inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Haleluya wapendwa. Kama kuna dini hapa duniani iliyo rahisi sana ni Ukristo. Ukristo una urahisi gani? Kwenye Ukristo ukipewa agizo, mwenye kutoa agizo ndiye anayekuwezesha. Haleluya. Mtoto mmoja alitumwa na baba yake, nenda kanunue dagaa pale sokoni, fungu 2. Na kabla hajauliza au kusubiri kupokea pesa, akawa amegeuka na kiberenge chake, akawa huyo anakimbia anaenda wapi? Sokoni. Kufika sokoni, nifungie dagaa fungu 2. Nataka kuondoka, naambia hela iko wapi? Ha, baba hajanipa hela. Hivi ni kweli baba hajampa hela au hakusubiria kupewa hela? Ndio anarudi nyumbani, anauza dagaa ziko wapi? Baba, kwa nini hukunipa hela? Baba yake akamwambia, wewe siku nyingine nitakurabua sana.
Mimi nimeingia ndani nichukue hela nakuta wewe ushaondoka. Unawezaje kwenda kununua dagaa na hujapokea hela? Unawezaje kuanza safari ya Ukristo hujapokea nguvu za Roho Mtakatifu? Bwana haendi hivyo. Hii dini ya Kikristo ni dini rahisi sana. Yaani mtu akishindwa hii dini anashindwa yeye mwenyewe tu. Kwa sababu yote unayoagizwa kuyafanya kwenye hii dini ya Kristo, Roho Mtakatifu ndio anayekupa uwezo. Akikwambia tunza Sabato, anakupa uwezo yeye mwenyewe. Haleluya. Akikwambia usizini, yeye ndio anayekupa dawa ya kutokuzini. Yaani kuna sindano inapigwa kwako, ina paralyze hivyo vitu vinavyokuletea uchochezi wa kuzini hivyo. Unakuwa bado uko kamili kabisa, lakini kwa muda vimesitishwa, havioperate. Haleluya. Yeah. Biblia imesema nawezaje kumwangalia mwanamke kwa kumtamani? Nimefanya agano na macho yangu. Hayo ndiyo vijana wetu wa kiume mnatakiwa mjue, maana nyie pia mna shida sana. Yeah. Lakini hata binti zetu na nyie pia mjue, uzinzi una dawa, na dawa yake inapatikana kwa Roho Mtakatifu. Usifanye kwa nguvu zako. Mwambie kwamba Yesu niokoe na uzinzi, yani hii dhambi mimi itaniua. Mweleze vizuri, si mko wawili tu. Ongea naye, mweleze. Yaani Yesu anachohitaji kuwa muwazi, kama unavyokuwa muwazi kwa daktari. Unamwambia Bwana, nina jipu limekaa mahali pa wapi, unambongolea au ubongo wake. Unatafuta kupona saa hiyo. Unaona? Sasa kule ule ujasiri unaopata kule ule pia endelea nao, mwambie Yesu kabisa, haleluya. Na unamwambia maelezo kwamba ikiwa hutaniokoa kwenye hii dhambi alafu nikafia dhambini, ili itakuwa ni tatizo lako, wewe ndio utakayejibu, mimi simo. Na Yesu atakuelewa. Maana kweli ni jukumu lake kukusaidia. Kwa hiyo mchakato huu unaanza mapema kabla mtu hajafanya maamuzi ya kubatizwa. Katika kitabu cha Matendo 2 fungu la 37 hadi 41 tuone jinsi Roho Mtakatifu anavyotusaidia katika hii safari ya kukua kiroho. Inasema Matendo 2:37 hadi 41 inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walioko mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia yanaanza kwa kupokea maonyo. Wanangu, ninyi umri mliofikia ni umri ambao haupendi kupokea maonyo. Kama kuna ambao hamjafikia kwenye hizo hatua, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingi unapokuta sauti yako imeanza kuwa nzito, unaona kuna maeneo fulani fulani ya mwili yanaota manyoya ambayo kwa kawaida huko nyuma ilikuwa haina manyoya. Kuna hatari sana. Hivi ni manyoya au nywele? Manyoya. Hicho ndio kipindi kigumu. Ukiitwa na baba fulani, nakuja. Alafu inapita dakika kama 2-3, anaita tena. Ujue hapo sasa umeanza tabia mbaya. Na hicho ndio kipindi ambacho watoto wa kiume wanagombana na baba zao. Unajua watoto wa kiume na baba zao mara nyingi kunakuwepo na vita na ligi mbaya sana. Yaani kiasi ambacho baba akikuadhibu wewe mtoto wa kiume kutokana na ujeuri wako, anakupiga mpaka unasema huyu baba anataka kuua nini? Kwa sababu tabia za watoto wa kiume katika uteenager zinawakera sana wa baba. Maanake unajisikia wewe kama mkubwa mwenzake hivi. Na hiyo hataki, kwa sababu anajua wewe bado mdogo sana, kulipia ada, anakulisha hapo chakula, mavazi unayovaa si ya kwake, na hicho kitanda unachotumia si cha kwake. Kwa hiyo panakuwa ugomvi sawa sawa na watoto wa kike. Watoto wa kike anapojisikia naye anatumia pedi kama mama yake, anakuwa mizarau. Anaitwa mara mbili mara tatu hajaja. Nao pia wanakuwaga na ugomvi sana na mama zao katika kipindi hiki cha umri huu.
Mpaka mara nyingi wazazi wengi wanasema, wewe mbona umekuwa hivi siku hizi, mbona ukuwa hivi? Ndicho kipindi unachohitaji Yesu zaidi. Haleluya. Ili msije kugombana na wazazi wako wakafika hatua wakakutamkia laana. Kuna wengine wamelaaniwa katika umri kama wa kwenu. Yaani mtu anataka kuchapa fimbo ya baba anakuambia lala chini, unagombana na baba asikuchape fimbo. Ayukata mtama na wewe unarudisha ngumi. Kwa nini usipate laana? Huwezi ukagombana na mkubwa. Mkubwa ni mkubwa tu. Haleluya. Na shida yote hiyo inatokana na tabia moja inaitwa kiburi. Yaani kiburi ni hali ya kujihisi ya kwamba huwezi kuongozwa, huwezi kutawaliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za kuongozwa na kutawaliwa zilishapita. Zilipitaje wakati bado uko kwa wazazi? Na unajua kutawaliwa na kuongozwa hakuishi tu hata baada ya kuondoka kwa wazazi. Bado kuna serikali itakutawala. Bado kuna chuoni huko walimu watakutawala. Sasa wewe utaenda wapi ambako hutatawaliwa? Huyo baba yako mwenyewe kazini huko anatawaliwa na anaongozwa vile vile. Kwa hiyo kiburi hakina nafasi katika maisha ya mwanadamu, lakini kinapata kuota sana na kuwa na nguvu katika umri fulani wa mwanadamu, hasa umri huu ambao mnaopitia. Na wengine wamelea kiburi, kimewaletea hasara kubwa sana. Unakosa kazi, kiburi kinakufanya usiolewe. Wewe fikiria binti ambaye ana kiburi, yaani kwenye uchumba tu anaonyesha kiburi. Bwana, kwa nini umechelewa? Nimechelewa nini? Kama hutaki si basi. Mchumba wa kwanza amempiga chini, mchumba wa pili amempiga chini. Mwisho anasema pasta, niombee, sijui nina pepo la kutokuolewa. Ndiyo, una pepo la kiburi wewe. Nani anapenda kuwa mtu mwenye kiburi? Sasa ukielezea ipo kwetu sisi wote hapa. Na ndio maana ni vizuri unaposikia sauti inakugombeza juu ya tabia fulani, mshukuru Mungu. Hao nao wanasaidiana na wewe kuishinda hiyo hali iliyoko ndani yako hiyo. Na Paulo anamalizia kwa kusema, kama kwenye nia yangu natamani kufanya mema, lakini najishtukia nimedondokea kwenye dhambi, basi sio mimi niliyesababisha hiyo dhambi, ni ile dhambi iliyo ndani yangu. Hiyo dhambi iliyo ndani yako inayosababisha utende dhambi ni ipi? Ni huo mwili wako wa dhambi. Na huo mwili wako wa dhambi unawezwa tu na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Wagalatia 5 fungu la 16 hadi 17, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi mbili zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Yaani Mungu anajua shida tulionayo, na ndio maana unapoenda kwa Mungu na kuomba msamaha, wala usifikiri kwamba unamchosha au unapeleka kesi asiyoijua kama unavyoenda kwa daktari. Huyu ni daktari anayejua unachoumwa zaidi ya wewe mwenyewe unayeumgua. Mwambie vizuri sana, mimi na hasira, na hasira yangu mtu anaponionea huwa nasikia hasira kama nipigane na yeye, hata kama ni mwalimu. Na hii imenigharimu mara nyingi sana. Naomba Yesu niokoe. Nafanyaje na hasira yangu? Mimi nina tabia ya uzinzi, ninatamani mpaka basi. Naomba unisaidie kushinda tamaa ya uzinzi. Mimi nina tabia ya udokozi, na udokozi sikuanza leo. Nikiwa mtoto mdogo, hata nyumbani kule huwa nadokoa, na hapa huwa nawaibia wenzangu na wanahangaika kutafuta, wakati mimi ndiye ninacho hicho kitu, na wala sijisikii kukosa amani. Niambie Yesu, katika hali kama hii mimi siku moja sitachoma moto, nisaidie. Yesu anakuambia, mwanangu, nimekuelewa vizuri sana. Katika siku ambayo umeongea na mimi, point ni leo. Nilikuwa nasubiri siku kama hii. Sasa hilo tatizo lako mimi mbona dawa yake nayo? Uliza wenzako walikuwa na shida kama hiyo, fulani unamfahamu, fulani unamfahamu. Unaona wana hiyo shida tena. Ishawatibu. Kwa hiyo yeye nakuandikia dozi yako ni hii na hii na hii. Dozi yako nunua lesoni. Dozi yako uhudhurie makambi. Dozi yako uwe unaenda kwenye ibada. Dozi yako maombi ya hapa nyumbani wakati wa likizo unaendesha. Kozi yako ukiwaona watu wenye shida wanaochechemea uwasaidie. Haleluya. Unashangaa unakuwa. Kwa hiyo tunapokuwa hapa kanisani kuna kuwepo na tofauti ya yule aliyeongoka jana, aliyeongoka juzi Na wewe ulioongoka leo. Na Yesu anatoa angalizo kwa wale walioongoka siku nyingi. Angalizo hili alitoa kwa Petro, analitoa tena kwako wewe ya kwamba una wajibu wa kuwasaidia wale ambao hawajakomaa vya kutosha. Yesu alimwambia Petro ya kwamba ukiongoka waimarishe na nani? Na ndugu zako. Hilo fungu limekimbia hapa kidogo. Na hiyo ndio pointi ninayoimalizia kwenu nyie. Na nilidokezea jana pia ya kwamba tunao wajibu wa kusaidiana, na kwamba mtu yoyote asijidhanie ya kwamba amekamilika, kwa sababu kuna ujinga fulani ambao unakuja kwetu sisi tunaokulia wokovu, kudhani ya kwamba kwa sababu nimeacha kuvuta sigara, kwa sababu nimeacha kuiba, kwa sababu mimi sasa ni bora zaidi kuliko wengine. Hapana, usiruhusu jambo kama hilo. Endelea kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ndio utakao kusaidia kukamilisha yale mengine yaliyobakia. Kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu, hatari yake ni nini? Kuna hatari kubwa sana. Na hatari yake ni hii hapa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 12, Biblia inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Hata mimi mwenyewe hili ni jambo najiombea sana, na hata ninyi mniombee mimi na muombee na wahubiri wengine na wachungaji. Kwa sababu unapopata cheo kama cha uchungaji au kuhubiri, kuna kajaribu kanakokujia kujiona kama wewe uko bora kuliko watu wengine. Au tunapokuwa umeupokea ukweli kutoka kwenye Biblia, kama hivi nimejua Sabato ndio siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hivi nimejua kwamba kula nguruwe ni vibaya. Kuna hatari mimi kuwaona wanaokula nguruwe kama watu wasiofaa kabisa na kuwakatia tamaa kwamba hawataenda mbinguni. Hapana. Hiyo habari ya kwamba anaenda mbinguni mtu haendi mbinguni, hiyo ni Mungu anajua. Lakini kukuonya kwamba rafiki yangu, huo mwenendo unaoenda huo ni wa hatari, unaweza kukuletea hali ya kutokwenda mbinguni. Bado sijakosea, maana ni upendo, nimekupenda. Lakini usije ukaringa ukasema kwamba sisi tumeokoka, mimi nimeokoka, mimi siwezi kufanya hayo, mnanisingizia, mimi nimeokoka bwana, siwezi kusema hayo mnaosema hayo. Wewe bado ni binadamu. Paulo alisemaje katika kitabu cha Filipi 3 fungu la 12 hadi 14? Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Yaani mpaka ile siku unaingia kaburini, bado kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kuibua. Na kwa taarifa yako, kama kuna dhambi king'ang'anizi kwa mwanadamu ni kiburi na majivuno. Unaweza ukashinda dhambi zingine zote, ukaacha uzinzi, ukaacha nini, lakini kumbe una tabia ya kujivuna na una tabia ya kiburi. Hapo Roho Mtakatifu hakai. Na sasa hilo linahitaji maombi mengi, na ili hilo liishe sasa, unatakiwa uwe mnyenyekevu siku zote, hata kama unafanya vizuri. Wale mnaofanya vizuri kwenye mitihani madarasani, kama kuna kitu kinawaporomoshaga watu ni majivuno. Ukujisikia kwamba nimeshafika, umefika inakuja testi inayofuata umepigwa chini, maana sasa hivi hujisomei tena. Hamna mafanikio yanakuja kwa yule mtu ambaye hata akifanikiwa vipi anaendelea kuwa mnyenyekevu, anasema Mungu bado nipatie zaidi. Haleluya. Na akipewa zaidi anasema asante Mungu na kushukuru, hebu nipatie zaidi. Na ukiwa hivyo Mungu anaona huu ni mfereji wa kupitishia vitu vyangu, huyu ajivuni, kwa sababu nikipitishia kwake utukufu napata mimi. Na nimeona wengi wanaohojiwa, wale washindi waliopata, walioongoza wani yenye pointi 7, walipokuwa wakihojiwa unakuta ni watoto wanyenyekevu sana. Anasema namshukuru mama yangu alikuwa ananihimiza kusoma, Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na bidii, nilikuwa namuomba Mungu, ni Mungu tu aliyeniwezesha. Sasa yale ambayo hayana akili, yale manani, yale mavilaza yale, akipata kidogo, akifanikiwa kipindi hicho amepata kidogo kaeka moja. Mimi na akili bwana. Simuona ile A yangu A moja tu ndio mji mzima nitafikiri tasa amepata mimba, natema kila mahali. Yaani mpaka linakuwa kero. Wenye akili zao aka anai zake zimesimama pale, hana majivuno, hana dharau kwa watu, na anazidi kwenda juu. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa zaidi, mafanikio uliyoyapata uyaangalie hivi, mpe Mungu utukufu, alafu yaweke pembeni, mwambie Mungu nataka zaidi, na utaenda mbali sana. Nashukuru shule ya Kitungwa wenyewe wanajua hilo, wamekuwa wanyenyekevu, hawaringi sana kwa ajili ya mafanikio. Sasa hatari ya mwisho inayotupata sisi tunaokulia wokovu ni kurudia matapishi, ni kurudia dhambi na mazoea ambayo Roho Mtakatifu alishawasaidia kuzishinda. Wagalatia 4 fungu la 9 nasema, bali sasa mkisha kumjua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Wewe ulishashinda kunywa pombe. Sijui kama kuna watu wanakunywa pombe hapa. Alafu tena unarudi kunywa pombe. Ulishashinda kula kambare, alafu tena unarudi kula kambare. Ulishashinda kula nguruwe, alafu tena unarudi kula nguruwe. Ulishashinda na uzinzi, alafu tena unarudi kufanya uzinzi. Hiyo ni nini unafanya? Unafanya reverse. Kwenye ukuaji wa kiroho hakuna reverse. Uko umeshatoka. Endelea kuwahurumia wale watu na kuwaombea na kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru, sipo tena kwenye lile kundi. Ilikuwa historia, ilikuwa zamani. Unasonga mbele. Kwa hiyo unaporudi nyuma, yani maendeleo yako yote yale yanavurugika. Na ndio wapo watu hapa walikuwa wanafanya vizuri wakiwa form 1, kuja form 2 ameshuka. Kuna watu wanafanya vizuri form 3, kuja form 4 ameshuka. Unajisikia vipi? Yaani kwenye moko unajiandaa kwa ajili ya mtihani wa mwisho ambaye wewe ulikuwa wa kwanza umeenda kuwa wa mwisho. Ukiangalia ujisomei, unalala tu, unajivunia yale matokeo ya mwaka jana ndio unatembea nayo. Matokeo ya mwaka jana yalishapita. Utembea na matokeo ya sasa hivi. Haleluya. Hey, habari ya kwamba zamani nilikuwa mzuri sana, usinione hivi. Hii haitusaidii sisi. Uzuri ulienda wapi? Sema hata sasa hivi bado ni mzuri. Na hiyo inawezekana kwa kumtegemea nani? Kristo. Sasa wale ambao mmekuwa mkirudi nyuma katika hali ya kiroho, katika maendeleo ya maisha, leo nina habari njema kwenu. Usikate tamaa, Yesu atakuimarisha. Haleluya. Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni kazi yake. Wala usimsaidie. Wewe ni kujisalimisha kama ulivyo, kwamba Baba, nimesha haribu kila kitu. Nilikuwa naenda vizuri sana, lakini nini kimetokea hapa katikati? Sasa imebaki historia tu kuambia, usinione mimi hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Nataka ile hali ya mwanzoni ile irudi. Wangapi wanatamani hiyo hali? Kwamba hali yako iliyokuwa nzuri ya huko nyuma unataka irudi na uiendeleze. Naomba msimame mahali mlipo. Naomba msimame mahali mlipo. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukarabati hayo yaliyoharibika. Hiyo ni kazi yake. Wewe ni kujitoa tu, ni kujisalimisha kama ulivyo. Ninawashukuruni sana. Nitaenda kuomba kwa ajili ya ninyi, alafu nitatoa wito wa pili. Baba, katika Yesu Kristo, maisha yetu tulitanga mbali, maana unatufahamu vizuri ya kwamba wakati fulani tumeshindwa kutoa ushirikiano kwa Roho Mtakatifu. Hata maonyo yalipotolewa, badala ya kuyapokea tulidhani kwamba anayetuonya anatuchukia. Matokeo yake tumerudi nyuma katika hali nyingi, matokeo ya darasani, hata katika tabia na mwenendo tumerudi nyuma sana. Hata katika maisha yetu ya kiuchumi, sisi tulio watu wazima tumerudi nyuma, na tunajua kabisa kwa nini tumerudi nyuma. Tuliacha kutoa zaka mahali fulani, tuliacha kutoa sadaka mahali fulani, tukaanza kuwa na michepuko, watu tunaowahudumia ambao sio wa familia zetu. Hayo yakaturudisha nyuma. Baba, leo tunajisalimisha, ututengeneze upya, Tukawe wapya kabisa, turejee zile rekodi za nyuma ambazo tunazipenda, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mketi. Natoa wito wa pili kwa ajili ya wale wanaokwenda kubatizwa. Jumamosi tutakuwa na ubatizo. Ninashukuru kwamba wale wanaojitoa wanajitambua vizuri sana, wanaelewa kwa nini wanajitoa. Nataka nitoe tena wito mchana huu. Inueni mikono wale ambao mnakwenda kubatizwa Jumamosi. Inua mkono mahali ulipo na naomba usimame, na ukishasimama basi utatembea kuja hapa mbele kwa ajili ya kuombewa. Wale ambao wanasema Yesu, nimesikia sauti yako katika mkutano huu na hasa katika hotuba ya leo, nimesikia sauti yako. Inaongea kwa upole sana, ikininong'oneza kwamba mwanangu, usipite huku, pita huku. Na inaniambia siwezi kubadilika kama maisha haya hayatazikwa ndani ya maji, nikatoka pale nikiwa mpya. Wazazi watanipiga, watashindwa. Walimu watanichapa, watashindwa. Hii tabia imekubuu, naitaka hii tabia iondolewe kwa njia ya ubatizo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu, wewe ambaye unahitaji kubatizwa. Inua mkono wako juu, alafu usimame, halafu utembee kuja hapa mbele. Karibuni hapa mbele. Yesu anawasubirini hapa. Nataka kufanya mabadiliko katika maisha yenu. Maisha ya kumtumikia shetani yametosha. Yaliyobaki sasa ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana binti yangu. Karibuni sana wale mnaokuja, kujeni, maana Yesu yuko hapa kuwapokea, na ni wakati pia wa kudhihirisha ulimwengu kwamba umeamua. Uliamua kufanya hayo uliyoyafanya, lakini sasa unaamua kufanya vinginevyo. Wakati mimi namgeukia shetani, nilimwambia kwamba shetani, muda wa kutumikia umepita. Nimekuwa mwaminifu sana kwako na wewe ni shahidi mzuri. Sasa mchana kweupe hivi na kugeuzia, namchukua bosi mwingine. Najua utakasirika na utatafuta kunibamiza, we bamiza tu. Haleluya! Na alinibamiza kweli, lakini nami nikakomaa. Nikasema mimi sitoki hapa. Nilifukuzwa kazi, nikafukuzwa na ndugu yangu, nikawa na tanga tanga, nikaendesha mikokoteni, nikatengeneza majiko ya mkaa. Yaani ilikuwa ukinikuta pale kwenye ile karakana wanaleta mapipa. Haya mapipa mimi ndio nafumua pale mfuniko wa juu na wa chini, alafu nakata hilo pipa nalisambaza, alafu ile migongo naigonga kwa nyundo. Kwa sababu sijajua kutengeneza majiko. Alafu napiga miduara kwa chaki, alafu napiga tindo na wapelekea wenyewe wanaojua kumalizia. Yaani mimi nilikuwa kwenye kitengo cha kupokea malighafi na kuiandaa iwe jiko. Nina form 4 yangu ya Tabora Boys hapo. Na matokeo nilikuwa kwenye kazi nzuri kama storekeeper pale Aluminium Africa, kiwanda cha mabati. Lakini niliacha kwa sababu ya Yesu. Na shetani akaniambia utajua mimi ni nani. Lakini nilipambana mpaka nikatoboa. Haleluya. Kwa hiyo msidhani maamuzi haya ya kubatizwa ni marahisi marahisi. Hayajawahi kuwa marahisi. Yamekuwa hivyo hivyo tangu miaka ya zamani na atabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo uamuzi mnaofanya huu una vita na mapambano makali sana. Lakini komaeni, kwa sababu hauko peke yako. Yesu ameahidi kukusaidia, atakushika mkono, atakutia nguvu, atakuimarisha na utafanikiwa kwa hilo ulilolenga. Mmoja jana nikawa naongea naye, ananiambia, Pasta, hii ni njozi yangu kwamba siku moja nibatizwe ili mambo yangu niliyoyapanga katika maisha yakae vile nilivyotaka. Nikasema huyu mtu ana maono, ni kijana lakini ana maono ya kuona mbali. Amegundua kwamba kwenye hii safari ya maisha asipomfanya Yesu rafiki yake hatoboi, hafiki kokote. Sasa nikamwambia komaa, usikubali mtu yoyote akurudishe nyuma. Naye ameamua kubatizwa kama hawa mnaoona wamekuja hapa mbele. Yupo mtu mwingine pale ambaye anasema, Pasa, yani ninatamani sana Yesu kuwa rafiki yangu, hilo ndio tamanio langu, ili anishindie dhambi. Dhambi ni ngumu sana, kibinadamu huwezi. Mimi mwenyewe nimejaribu hapa, imeshindikana. Basi kama kumbe kuna msaada wa Yesu, nataka awe rafiki yangu, nibatizwe, niwe mshiriki na niukulie wokovu wangu nikiwa nasaidiwa na Roho Mtakatifu. Huyo mtu kama huyo yupo, karibuni sana mbele. Kama kuna rafiki yako yuko hapo jirani bado ana sita sita, hebu mshike mkono.
Mwambie rafiki yangu, huu ndio wakati. Nimekuambia kwamba katika maisha Mungu amewatengeneza marafiki, watu wa karibu ambao wanakupa boost wakati mambo yako yanapokuwa haendi vizuri. Kama una rafiki na hakutii moyo kujitoa kuja hapa, ambaye wewe sio rafiki. Rafiki mzuri lazima akutie moyo kwamba nenda, wewe si wako kuniambia unataka kubatizwa wewe. Shike mkono uje naye. Mungu awabariki sana wale mnaofanya maamuzi hayo. Ninaona wapo. Usichelewe sana kwa sababu hatuwezi kujua maisha yetu haya yanakoma lini. Unaweza ukasema kwamba nitafanya maamuzi kesho, na unashangaa tunafika kesho wanasema mkutano umeahirishwa, sijui kumetokea nini na nini na nini. Mambo huwa ni mengi sana. Fanya maamuzi leo wakati una nafasi. Haleluya. Fanya maamuzi leo wakati una nafasi. Nashukuru namuona binti mmoja anakuja kule ameshikwa mkono. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa huduma hiyo unaoifanya, na wengine pia fanyeni hivyo. Huyo anayejitoa ni rafiki yako, anatamani na yeye maisha yake yakae vizuri. Na kama nilivyowaambia wapendwa, usipobatizwa, Yesu anasema asiyebatizwa hataokolewa. Na kwa hiyo Mungu anatamani aone mnafanya hayo maamuzi sasa hivi. Fanya maamuzi, usiogope. Yesu anakupenda. Yesu alikufia. Yesu anataka kukuongoza katika maisha yako ili ufike mbali katika maisha, ufanikiwe. Unaona watu wengi waliopotelea huko dhambini, watu wazuri walioanza vizuri, waliotamani kwa Wakristo, leo wako huko wanateseka, mateso makubwa sana. Hakuna mahali penye maisha ya raha na starehe kama kwenye Ukristo, Yesu anapokuwa rafiki yako. Mungu awabariki sana wale mnaokata shauri. Mungu awabariki sana wale ambao mmefika hapa mbele. Na namshukuru sana Mchungaji Tirumanywa, yeye anawapenda sana. Haleluya. Yesu anampenda huyu dada, ameamua kujitoa. Karibu sana rafiki yangu, karibu sana. Huu ni ushindi mkubwa sana ambao mmeufanya leo hii. Ninyi mmemdhihirishia Yesu kwamba hapa Kitungwa anao marafiki zake. Haleluya, ambao wanatamani kuyaanza maisha mapya, kuanza ukurasa mpya. Na hakika nataka niwahakikishie ni Jumamosi kuna mambo mapya yanawajia hawa ndugu zetu waliosimama hapa mbele, waliomchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa ninaenda kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tazama watoto wako hawa. Hawa sio watoto, ni watoto kwa umri, lakini wanazo akili za kutambua wanachokifanya. Wamekuchagua wewe uwe rafiki yao, uwaongoze katika maisha yaliyobaki ya kukaa kwao hapa duniani. Wamegundua kwamba haya maisha si marahisi kama wewe hutakuwa mshirika wao. Sasa Baba, wamekuja hapa mbele kudhihirishia ulimwengu, lakini zaidi kumdhihirishia yule adui yako Shetani ambaye amekuwa akitusumbua sana, ya kwamba muda wa kumtumikia Shetani umefika mwisho, na kuanzia sasa wamechagua kukutumikia wewe Mungu wa mbinguni. Naomba usiwaangushe kama ambavyo hujawahi kuwaangusha wote waliokimbilia. Uwashike kwa mkono wako wa kuume watoto hawa, uwashikilie sana, asiwepo yoyote ambaye atafikiria kurudi nyuma, bali wakabaki na maamuzi haya. Na siku ile ya Jumamosi tunayosubiri kwa hamu, jambo fulani lisilo la kawaida likatokee kwao wote, Roho Mtakatifu akiwa juu ya vichwa vyao, akiwakalia, akiwaongoza, akiwabadilisha, wasio na akili wakipewa akili mpya. Haleluya! Wagonjwa wakipona, wale ambao wana mahusiano mabaya na wazazi wakirejeshewa mahusiano mazuri. Na jambo hilo ulianze sasa. Hiyo Jumamosi iwe ni kuhitimisha. Asante kwa sababu ya muujiza huu mkubwa uliofanya. Watoto hawa wamekuchagua wewe Mungu wetu, ukawalinde, ukawapiganie, ukawashindie, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Ndiye pekee anayetupa tumaini la moyo. Basi ningependa kumshukuru ndugu mtazamaji na msikilizaji, tukutane kipindi cha mchana. Barikiwa.